Aibu ya Wamisri kwenye maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Roho ya aibu ni silaha mojawapo yenye nguvu ambayo shetani huitumia kuattack jina la Mungu unayemwabudu. Amen.
Amen.
The spirit of shame and reproach is one of the powerful demonic weapon that the devil can use to attack the name of the God whom you worship. Amen.
Amen.
Si kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa sababu watu wanakuona unaenda kanisani kila siku, wanakuona unabeba Biblia kila siku, wanakuona unafunga kila siku, wanakuona unaenda mikesha kila siku. People, they see you and they expect to see the power of your God changing your life. Yaani wanategemea kuona nguvu ya Mungu unayemwabudu na kumtumikia ikibadilisha maisha yako kutoka kwa ubaya kwenda kwa uzuri. Hiyo lazima ukatae.
Amina.
Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mtu aliye rohoni atanielewa zaidi.
Amina.
Kwamba adui anapoleta roho ya aibu kwako, anakuja kushambulia jina la Mungu wako. Haleluya.
Amina.
Moja kwa moja.
Amen.
Anatumia mlango wa uchumi, financial gate. Amen.
Amen.
In order to put the name of your God into shame. Kwamba Mungu wake yuko wapi? Ambaye hamsaidii kujaza mapipa ya unga nyumbani kwake mpaka aende akakope nusu ili aunganishe apate ugali.